Na kumbuka kipindi cha nyuma kidogo hapo walipokuwa wakitufundisha kuhusiana na habari za kumpokea Roho Mtakatifu. So walikuwa wanatuambia just sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, baadaye utapokea Roho Mtakatifu. Na kweli tulikuwa tukisema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, na kweli unakuta nguvu za Roho Mtakatifu zimekushukia, tumeanza tukajaa Roho Mtakatifu, tukaanza kufurika na wewe. So mimi nilikuwa naendelea kutafakari kwamba kwa nini na simaanishi kwamba ndio njia pekee ya kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu au nguvu za Roho Mtakatifu, no. Mimi mwenyewe nimethibitisha kwamba unaweza kumwombea mtu kwa njia nyingine tu na akapokea. Lakini leo nataka ni tafakari pale, tujadili kwamba kwa nini ilikuwa kweli kwamba mkiomba kwa kusema tu asante Yesu, asante Yesu, kweli nguvu za Roho Mtakatifu zinashuka. Na njia hiyo ni iko kwa vitendo zaidi kiasi kwamba hata leo hii unaweza ukaijaribu hata hapo hapo ulipo. Hata kama tayari umeshapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, ukianza saizi tena kusema asante Yesu, asante, madamu utamaanisha moyoni mwako, utaona tena wingu la nguvu za Roho Mtakatifu limeshuka tena kama zamani, limeshuka tena. So kuna uhusiano gani wa kusema asante Yesu na kusema na nguvu za Roho Mtakatifu kushuka? Kwa nini tusiseme tu nguvu za Roho Mtakatifu shuka, alafu tukasema asante Yesu? Yani what is that? Sikujua mara moja, isipokuwa nilipokuja kusoma kwenye Yohana sura ya 7 mstari wa 39 anasema hivi, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale waamini watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Yes, kwa sababu Yesu alikuwa hajafanyaje? Hajatukuzwa, Roho alikuwa hajaja. Ikiwa na maana kwamba moja kati ya njia rahisi zaidi na practical ya kivitendo ya kuona nguvu za Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu zikimanifesti katika maisha yako ni kumtukuza Yesu Kristo. Kwa tulipokuwa tunasema asante Yesu, tulikuwa kwa namna tusiyojua sisi, lakini tulikuwa tunamtukuza Yesu Kristo. Kumtukuza maana yake nini? Kutukuza maana yake highly esteem, yani glorify, kukichukulia kitu ni cha maana sana. Okay? So unapomchukulia Yesu ni wa maana sana, unapokea nguvu za Roho Mtakatifu, unapokea Roho wake kwa sababu umemchukulia ni wa maana sana. Kwa maneno mengine, unaposema asante Yesu, unakuwa umemchukulia ni wa maana sana, kazi yake ya msalaba ni ya maana sana, aliyoyatenda kwako ni ya maana sana. Unakuwa umeingia katika hiki kigezo cha kumtukuza. Na kwa mujibu wa neno ni kwamba ukimtukuza Yesu Kristo unastahili kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu zake zinatakiwa zikushukie kwa sababu umemuona ni wa maana. Hata duniani hapa tu nikigundua kwamba kwako mimi ni mtu wa maana sana, basi kuna namna ambavyo nitahakikisha kwamba uwepo wangu unakunufaisha kulingana na nafasi nilionayo kwako. Nitahakikisha kwamba unanufaika. Kwa sababu gani? Umeniona mimi ni wa maana. Unahitaji kuona nguvu za Mungu katika maisha yako zikitembea na wewe muda wote. Simple, mtukuze